Boni, gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao, ndio wimbo pekee kwa Yanga Afrika. Umeenjoy football?
Walisema ikikliki kuna watu watakula nyingi, tumeona hapa.
Hii leo haikuwa gusa achia twende kwao.
Ilikuwa nini?
Hii ilikuwa gusa achia twende kwa Mtenje alipo. Na ndio maana alipotoka Mtenje tukapunguza kasi ya magoli, magoli yakapungua, likatafutwa goli moja, la pili likatafutwa baadaye jioni ambalo tulikuwa tulitaki. Waliliforce force ili tulitake. Kocha wetu plani zake ni kushinda 4. Ili la tano leo tu ni Mzize, kaonyesha jitihada zaidi tukalipata la tano. Lakini leo ilikuwa ni operation achia gusa twende kwao tukamjue Mtenje alipo. Na ndio maana Mtenje alipofanywa substitution, sisi tulikuwa tushamaliza mechi. Unapokuja kucheza dhidi ya Yanga, hawezi kuongea maneno ya shombo. Ashaongea kaka yake yule nani, Beta Beta yule, Beta Beta namba ngapi yule namba amefunga magoli yake baada ya kuombewa yule Ateba. Alishawadharau mabeki wa Yanga, lakini kilichomkuta baadaye kila mtu anajua. Kwa hiyo Mtenje tulimuona ni mtoto mdogo, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Yalifika wakati yakaiva na tukayala. Sio tu Mtenje, yoyote atakaye kuja, na sio tu mchezaji, msemaji tu yoyote ambaye atakuwa kilopolopo dhidi ya Yanga atakutana nao. Ya Mtenje yameisha. Kama unajua Yanga ni mbovu, ongea tuje kukuonyesha kiwanjani. Tumefurahi, gusa achia twende kwao, imelipa magoli mazuri. Prince leo hajafunga, Clement amefunga. Azizi hajafunga, Pacome Zouzoua amefunga. Nani yule hajafunga? Nani? Faridi hajafunga, wamejiweka. Mudathiri amefunga goli zuri ambalo lamrejeshea confidence. Simu haijapigwa, anajua kwa sababu gani. Mudathiri kaniambia anaanza kupiga simu magoli matano. Sasa leo haizi akaanza kupiga simu goli moja. Unajua hata kama mtu unavyomtafuta kwa shida, hawezi ukampigia mara moja ukaondoka. Kwa hiyo simu za Mudathiri zitaita sana. Tumeridhika 5-0 na hii ndio tofauti ya Yanga na timu nyingine. Yanga tukipata magoli, tunapata magoli ya kiuhalali, mchezo unamalizika, wapinzani wanaenjoy. Goalkeeper Fountain Gate kuna nyakati alilike, alishare na akacomment. Hii ndio Yanga Afrika ndugu yangu sasa. Sio tu huyu na mwingine na mwingine na mwingine atafungwa tu. Kwenye ligi hii mimi sijaona kutufunga uwanja wa KMC. Na kama itampendeza Engineer Hersi, mapato pwete ya pwete. Awaleti hapa watu dabi ya Kariakoo.
Awalete hapa.
Kiingilio unaweka 100,000. Kiingilio unaweka 100,000, unawaambia watu njoeni 2,000 uwanjani. Sasa kwa uwanja huu sioni mtu yote, sio tu ao Simba, hata wale National Ahli kama tungekuwepo nao bado kwenye group ningesema waje. Yaani watu watafungwa sana msimu huu. Yaani watu watafungwa sana msimu. Acha niende kwanza nika mtafute Mzize, maana ile goli lake la tano lilikuwa superb sana. Goli fulani ambalo gusa achia twende kwao.